Wao wakihitaji sare katika nafasi Salim Hamisi, yeah! Yule yule muuaji wa wakati wote ana slide ndani ya pitch la Mwadui Complex. Mwadui FC wanaianza mechi ya playoff ama mchujo wakisema hatutaki kushuka na kucheza FDL kwa maana ya First Division League. Anafunga goli zuri sana na kuwashangaza Geita Gold. Mashabiki wanapata raha kweli kweli. Salim Hamisi yeye alimaliza TPL magoli 17, jezi namba 11 mgongoni mwake. Hakika huyu ni superstar wa kweli, superstar wa maana, mchezaji ambaye ana jicho la kufunga, ana jicho la kutengeneza nafasi za kufunga, anatanguliza Mwadui Football Club. Mjadala sasa mfupi kwa vijana wa Geita Gold wakishangaa nini kimetokea. Pasi ndefu kweli kweli, Otu Joseph akaweka pasi ya kichwa, goal control, Aiyee akapiga goalkeeper Homen Abubakar akanyosha mikono yake kama mtindo wa sizitaki mbichi hizi, hakuwa na nafasi kabisa, no chance for him. 1-0. Mwadui anaanza ekaeka za kupanda ligi kuu katika mechi ya playoff. Goli zinasema chi. Naye macho amemtoka sana, anaangalia hali itakuwaje. Team manager wa Mwadui katika nafasi nzuri, mwamuzi anasema chezeni, weka ndani kule. 1-1. Geita Gold wanasawazisha goli kupitia kwa super sub Baraka Jerome amekaa na goli lake, anasema mnasikia, nimeshawachinja 1-1 kwenye scoreboard. Wanapongezana Hassan Banyai na viongozi wake, maofisa wa benchi la ufundi. Hakika nao wanashangaa kama hawaamini hivi kile kilichotokea, wakati Mwadui wao wakifikiria nini kitatokea, au mwamuzi atasema ni offside, akasema yuko onside. Baraka Jerome anafunga goli na ametokea bench akichukua nafasi ya Baraka Ali. Ukisikia super sub ndio hii. 1-1 sasa, na Geita Gold wanahitaji sare. Ilipigwa ile ya chini chini na George Chota, ukababatiza wachezaji wakashangaa, mwamuzi akasema twende baba, twende. Akakokota taratibu kabisa Baraka Jerome akamchambua uzuri kabisa Musa George Mbisa na kusawazisha mambo kuleva uwanja 1-1 mbele kama kawaida. Katika nafasi nzuri sasa, Otu Joseph anamlamba chenga goalkeeper. Otu ataamua nini? Otu anaweka ndani kule, ehe, Otu anaweka nyingine tena, yeah! Oh! Unaona kama mimi, hii sio ndoto wala upo katika njozi, ni yule yule Salim Hamisi yeye, superstar, superstar wa Mwadui Football Club, analeta drama ndani ya uwanja wa Mwadui. Mwenye kulia analia, mwenye kushangilia anashangilia. Dakika zikiwa zinasogea kweli kweli, bao la pili, bao la pili. Salim Hamisi yeye ni kama bunduki nzito, ni kama kifaru, ni kama SMG. Hakika ni shangwe kweli kweli, akiwa amekaa chini akilia kwa furaha. Mwadui Football Club, Mwadui Football Club, matajiri wa madini ya almas wanapata raha hapa. Mashabiki jasho la furaha linawatoa. Salim Hamisi yeye yuko chini, anakandamiza mpira kwa kichwa, anamwacha goalkeeper Homen Abubakar, anabaki anashangaa. Tazama kitambi kile, ubwabwa ukiwa unachechemea mle ndani. Mwamuzi anasogea pale kwenda kumuonesha kadi ya njano, manake ni kosa kushangilia ukivua jezi, lakini bila shaka ajali. Ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, alifunga magoli 17, alikuwa katika hekaheka ya kuwania kiatu kile cha dhahabu. Hassan Banyai macho amemtoka kodo, roho inataka mtokea puani. Beki alifanya makosa, Otu Joseph alidrive uzuri, akamlamba chenga goalkeeper, ikabaki vumbi tu, akaweka ndani. Kilio cha mtu mzima hakika kinauma sana, roho yake inamuuma, anaona kama haiwezekani, anabeba msalaba mzito. Mwadui Football Club, Mwadui Football Club wanamliza hapa Homen Abubakar. Kilio hiki cha mtu mzima, analala chini kwamba nini kimenitokea.
Hakuwa na nafasi. Oti Joseph alikuwa na utulivu mkubwa, kipa kalamba nyasi, akaangalia, akaiweka kipa, akajaribu kucheza akamtoka. Oti akaweka cross nzuri sana. What a goal, what a header, free header, fantastic. Salim Hamisi Aiyee, superstar. Mwadui 2, Geita Gold, Geita Gold 1. Wow, Mwadui anapata raha kweli kweli hapa. Charles Mayaya.
Hata kufunga na kwenyewe ni kipaji, amedhihirisha Salim Aiyee baada ya kuya Oti Joseph kuwa ule mpira anaokosa kosa, lakini kosa limeenda kwa beki yule wa Geita ambaye yeye Jonathan yule ile first touch ali.